Chifu, lakini nikimsemesha kama mama, ni mtoto ambaye anasikia.
Jidai mama, jidai basi, jiachie sasa. Je.
Huyu ni mama wa Chifu Adam Sapi wa pili. Anatueleza chifu ni mtu wa aina gani anapokuwa nyumbani. Lakini kwanza nikataka kufahamu yeye kama ni mama wa chifu ameipokeaje siku hii ya kuadhimisha siku ya Wahehe.
Majina naitwa Shamla Abdu Adam Sapi Mkwawa, ni mke wa marehemu Abdu. Mimi ni mama yake Chifu Adam wa pili.
Tukio la leo ili linaenda kuamsha nini kwa utamaduni wa Kihehe?
Kwa kweli mimi naona limeamsha mshikamano, umoja, kwa sababu mume wangu alikuwa chifu, hamasa kama hizi hazikuwepo. Sasa hivi naona limeleta kama umoja, watu wamekuwa pamoja na kwa yani wote hata waliokuwepo nje ya mkoa wa Iringa, nje ya Tanzania, yani Wahehe sasa hivi ndo nawasikia kama Wahehe wapo. Ukiangalia maadili yetu ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo hii kuhamasisha mila na desturi ni kuhamasisha pia watoto na kujua jinsi maadili gani yanatakiwa yafuatwe kwa watoto wetu wa kike na wa kiume. Jinsi ya kuishi na watu, upendo, amani, utulivu. Watoto wanapokusanyika na wakaona hili jambo linaongelewa kila siku na kufundishwa hata mashuleni, nafikiri kutakuwa na amani.
Labda mama, tuambie chifu ni mtu wa aina gani katika mazingira ya kawaida hasa nyumbani?
Chifu ni mtu wa watu, cha kwanza. Chifu anapenda watu na ni kijana ambaye hana hasira. Binafsi sijawahi kumuona amechukia. Hata ni chifu, lakini nikimsemesha kama mama, ni mtoto ambaye anasikia, hata kama anajua hapa mama amesema sivyo, lakini yeye analipokea, lakini atalifanyia kazi kwa wakati wake. Ni kijana mtulivu, mpenda watu na mwenye heshima.
Siku ambayo chifu anasimikwa rasmi kuwa chifu, kama mama, ulikuwa unaona haya majukumu chifu ataweza kuyashughulikia, na tangu alivyosimikwa na mpaka leo unaona anaendaje katika majukumu yake?
Kweli alikuwa mdogo sana na mimi sikutegemea kama anaweza akaja akaweza, lakini kulikuwepo na watu wakubwa juu yake, na kwa kuwa mtoto msikivu, alikuwa anamsikiliza kila mmoja anasema nini, sababu huwezi kumkatalia mtu anapokuelekeza kitu, lazima umsikilize, alafu wewe mwenyewe utayafanyia kazi, lipi jema, lipi nilifanyie kazi. Kwa hiyo amekuwa hivyo hivyo toka akiwa mdogo mpaka sasa hivi. Nafikiri hata wale wakubwa wenyewe waliokuwa wanamuongoza wanaona amesimama, na tunamuombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kila kitu kilicho mbele yake.
Ni mama wa Chifu Adam Sapi wa pili akiwa ametueleza kwa ufupi maisha anayoishi Chifu Adam Sapi wa pili akiwa katika familia.
Elipuli kukalenga yalasenzile mukwaba abagosi bebidinde bebidinde mulilinga.
Tumeelezwa kuwa Chifu Adam Sapi wa pili ni mpole, ni mkarimu, ni mcheshi na hajui kukasirika.
Elipuli kukalenga yalasenzile mukwaba abagosi bebidinde bebidinde mu.
Hiyo ni moja ya sifa ya Wahehe.
Elipuli kukalenga yalasenzile mukwaba abagosi bebidinde bebidinde mulilinga gosi bebidinde bebidinde mulilinga nasisenga salimumu webisukilye kikinge na ulubalo kwete mumo balakeluka nululenga umukole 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 gwakulugalo umukole pebiho mumukole umukole gwakulugalo.
Karibuni Iringa, tunajivunia kuwa na Chifu Adam Sapi wa pili. Tunajivunia kuanzisha siku hii ya kuadhimisha siku ya Wahehe. Siku hii ya Wahehe itakuwa ikiadhimishwa kila mwaka ifikapo Juni 19. Karibuni Iringa, karibuni Kalenga, karibuni katika ngome ya Lipuli. Mimi ni Zuhura Zuheri na hii ni Tanash Online.